Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangalie nikiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule wewe, usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu mkubwa. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Kwambia uko kwa hiyo ploti sitaki uvae uniform kwa sababu kuna mama hapo hivyo wanakuanga na moshene sana, wanaweza choma.
Mimi nakutumia pesa ukuje upeane kwa wanaume, ukuje ulishe mwanaume, ununue kuku, ununue soda. Ukisema inalala ndani, ni nini ilikuwa inalala ndani?
Babe. Teacher, simama.
Naomba msamaha.
Wakati ulifanya makosa ulikuwa unajua utapiga magoti? Simama.
Tulia.
Nimesema simama juu hapa hivi hata ufai kuwa unapiga magoti, kunafaa polisi akuwa amekuja na anakukamata wewe.
Isifikia.
Wewe.
Okay. Hello guys. Welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and I appreciate. Jua ni mingi lakini tumeamua tukae kwa jua. Na pia tumechange background kidogo. I think mnaona huku nyuma kuko tu venye kuko. Sababu ya lazima tufanye hii mambo. So just watch the video ukijua lazima tufanye hii mambo. Na ndugu yangu, habari yako?
Mimi niko salama.
Uko salama?
Niko salama.
Tumekuja kwa final touches.
Of which ni gani?
Ya kupitia simu. Uko na kitu ya kuongea labda?
Mimi kenye ningesema ni tusipitie simu kwa saa hii. Kwa sababu unajua simu pia ni personal and private affair.
Reason ni gani?
Reason ya simu yangu, I'm a family man.
You are a family man.
Yeah, so kuna vitu ziko kwa simu yangu mingi ni za familia na of which mingi ni intimate. Singependa ziende public. So consider that in action.
So we hauko comfortable tukisoma simu?
Siko comfortable kabisa.
Wewe? Wewe?
Tusipitie simu.
Tusipitie simu. Mama,
Mlikuwa mnafanya hii mambo yote na mlikuwa mna connect na simu, lakini hamtaki simu zitumike. Na tunataka kujua ukweli kuhusu simu.
Mimi
Juu hii ndio inakuanga na ile ukweli.
Hata niko sure hata mkipitia simu yangu hamtaona mahali tunaongea na yeye. But ni venye sasa unajua tuko in Africa na tumepewa ruhusa kukua that tukifuata watabu kukua polygamous.
Muongeangi na yeye.
So kuna messages ziko hapo wenye mwalimu akiona hapa na anajua bibi yangu anaweza ambia bibi yangu.
Na wakipitia waone.
Na, lakini si zangu na huyu mwanafunzi.
So wewe kuna namba ya huyu mwanafunzi ama huna?
Na doubt nikaa niko nao.
Una doubt
Utadoubt aje na simu ni yako?
So wewe mwenyewe unasema hujaongea na yeye.
If my memory serves me right.
So haujaongea na yeye. So hauna kitu ya kujitetea before tusome?
Sina.
Wewe uko na namba ya mwalimu?
Niko nayo.
Mnaongeanga Kila siku.
kila siku.
Mwalimu unakana?
Ha?
Unakana kabisa?
Unajua Simu yangu iko na namba za watu wengi.
muongeangi?
So sijua In a day naongeanga na more than 100 people.
Haina ya huyo mwanafunzi.
100 people. So tuanze na simu ya nani?
100 tunataka ya huyo mwanafunzi peke yake.
Tunaanza na simu yako. Tuwekee password.
Ni lazima tu tufikie hapo.
Wewe unataka aje? What do you want?
Si tunaweza suluhisha.
Kwa hivyo kuna kitu unajua unataka kutuficha, si ndio?
Si tunaweza suluhisha kama watu wazima.
Mwalimu, Mr. Deputy Principal.
Si lazima tufikie hapo.
Kuna kitu unajua unataka utufiche.
Nataka unionyeshe chat za huyu mwalimu. Nionyeshe hadi kwa hizo chat za huyu mwalimu. Jua umesema mko nazo na mwalimu anasema hamna.
Mnaongeanga.
So wewe tuenda hadi kwa hizo chats unipee useme ndio hizi. Ndio hizi. Mr. Deputy Principal. Confirm kama ndio namba ya mwalimu. Ama Madam Deputy Principal, nakuita Mr. Deputy Principal. I'm sorry for that, madam.
Acha nione.
Hii ndio namba yake hii. Hii ndio namba yako?
Hiyo ni namba
Kama ulibadilisha.
Sasa hii huwezi ona.
Ni kama hiyo namba inakaribiana na
So we are going to confirm the text from this phone.
Ni yako.
At the same time we compare the text from your phone. Okay? So we compare the text. Hapa hivi tutaanza venye kila mtu asikize. Amemuuliza, "Hi, umeamkaje my love?" Huyu akamwambia, "Nimeamka poa, lakini si feel poa." Huyu akamwambia, "Si nimetoka tu kwa nyumba ukiwa sawa?" Akamwambia, "Nasikia kutapika na kizunguzungu."
Hiyo si ni Hiyo si ni namba ya Mama Nekesa wa home.
Mwenye hana namba.
Mwalimu si unamjua?
Huyu akamwambia Huyu akamwambia, "Najua ni hiyo mimba uko nayo, sababu sasa uliniambia juzi ni mimba uko nayo.
Wacha tusikie Mama Nekesa venye anaongea.
Sasa hiyo ni tuseme mwanamke akiwa na mimba for the first 2 months lazima ahisi kutapika na kusikia kizunguzungu. Sasa usijali baby girl, hapo nakuletea machungwa na ukule."
Madam Deputy, si nilikwambia we expect our third born.
Acha hivyo naita Madam Deputy hapa, ujue huyu mtoto wangu.
Mwanafunzi.
So
Hii namba mimi niko sure ni ya mama nani.
Endelea.
Mama Nekesa, hata tusikie venye
sijui ilifika saa 9, ilifika saa 9 na dakika 23. Akamuuliza, "Hello, sasa Sheila, ukoje baby girl?"
Mama Nekesa anaambia Sheila kwaje baby girl.
Wewe ndio uliandika. So si simu ni yako. Huyu akajibu hivi sasa, huyu akajibu na voice note, akajibu hivi.
Sasa kamjibu na voice.
Ngoja. Akajibu hivi, akaanza voice note.
Hello babe, leo tunakula lini sapa? Ukuje mapema, nimekumiss sana.
Babe, leo
Si hati si sauti si madam, si unajua sauti ya bibi yangu.
Nimekumisi sana.
Hata huyu.
Sikiza. Wewe sasa ukajibu, wewe ukajibu.
Hello sapa, usijali na kama leo nimechoka tena na venye situation inaendelea, nikao tutanifinya hadi asubuhi juu nasikia we, acha tu.
Unaambia mtoto
Unataka kula nini? Nikuja na nyama, pizza, kuku, soda, unataka nini? Anything that you want, baby girl, I got you sorted. Sawa, just say it and I will have it.
Nataka afinywe.
Mwalimu na mwanafunzi.
Mwalimu anataka afinywe mpaka asubuhi.
Nataka ufinywe.
Mama Sheila alibadilisha namba last.
Hata sauti ni ya Mama Sheila.
Ukifinywa mpaka asubuhi utaenda
Umesema unataka ufinywe mpaka asubuhi sababu usikii poa.
Hata sauti ni ya Mama ni ya Mama Sheila, si ndio?
Unasikiza?
Sasa namba mgeni kikuja kwangu aliniita aliniita baba.
Na kuuliza ukifinywa mpaka asubuhi na mwanafunzi utaenda shule saa ngapi?
Haya.
Teacher David, wacha kutukoroga akili. Hii ni simu inaongea, si sisi tunaongea.
Ni simu inaongea, sio sisi.
Tunaweza cha kuendelea kusoma hizi vitu.
Wacha tuendelee.
Sasa venye huyu amesema atafinya huyu ataka
Wacha ziendelee.
Mpaka asubuhi.
afinywe mpaka asubuhi. Hatujui huyu alifinya ama hakufinya. Tusikie venye alireply huyu.
Hakuna venye tunaweza fanya tu.
Sawa babe, najua utaleta, lakini pia ukuje haraka, unajua nimekumiss. Unajua nimeoga tayari. Kikuja.
Katoto kakasema kashaoka tayari.
Alikuwa ameshaoga ndio akuje ufinye.
Umesikiza?
Na maneno ni
Nishaoka tayari.
Si hivyo mnafikiria, si hivyo mnafikiria.
matamu tamu venye inafaa. Yaani teacher surely.
Tunaweza i-repeat.
Lakini pia ukuje haraka, unajua nimekumiss.
Tunaweza i-repeat. Tunaweza i-repeat venye amesema. Sikiza.
Sawa babe, najua utaleta, lakini pia ukuje haraka, unajua nimekumiss. Unajua nimeoga tayari. Kikuja.
Unasikia mpaka anacheka kwa studio venye unakuja kufinya finywa.
Ni sawa. There's another text huyu alituma lakini akadelete.
Madam, Nilikuwa nafikiri anaongea na bibi yangu.
After alidelete,
Bibi yako
Hata sauti ilikuwa ya bibi yako.
Mama Nekesa, hadi anaongea kama Mama Nekesa.
Sasa si ni Mama Nekesa.
Si unajua sauti ya Mama Nekesa
After venye
Sasa si
mwalimu?
after venye alidelete akaongezea hii.
umemfanya akakuwa Mama Nekesa.
Oh, so unamaanisha saa hii mambo ni vula. Acha na kam. So unajua leo nataka unishikilie hizo unishikanga hadi asubuhi.
Mungu wangu, mtoto wangu sasa.
Acha tusibonge sana. Just be ready, I'm coming. Jitayarishange sawa. Lazima leo iende down.
Halo.
Huyu akajibu.
Sawa babes, unajua leo lazima ikuwe naye naye. Sasa babe, unajua inafaa ucheze ndani.
Yaani Teacher
Mwalimu asi
Tabia mbaya teacher.
David.
Tusikize, tusikize mama, tusikize. Sikiza venye amesema, msichana amesema leo anaanguka naye naye.
Sawa babes, unajua leo lazima ikuwe naye naye. Sasa babe, unajua inafaa ucheze ndani. Mwalimu asijue, deputy asijue. Unajua mimi nakupenda sana na siko tayari kukulose. Unajua kwa na mwalimu si rahisi babe.
Na ndio hii unajaribu kuficha.
Alafu mamangu pia sitamani ajue kitu kaa itishi kabisa babe.
Tafadhali kaa chini, tunataka kusikia.
Sababu bibi yako kabisa.
Utaipata saa hii.
Kaa chini tafadhali teacher.
Si mbaya pia, lakini si unajua kukuwa na kaminji minji kama wewe inafaa tu mtu acheze chini. Pande yangu usijali, but mi pia mimi Ningependa pande yako nicheze chini kwa sababu niko na lot to lose.
Yaani wewe unaacha bibi ushago unakuja kuharibu mwanafunzi.
Niko na familia, niko na bibi, niko na kazi, naweza lose history ikijulika.
Ako na familia huyu.
Lakini
Usiambie beshte yako yoyote na kenye nitakuwa nikikwambia fanya tu kenye nakuambia, sawa?
Unawacha bibi ushago unakuja kuharibu mwanafunzi.
Juu
tuwekelee tu shetani.
Tuwekelee shetani.
mambo ikienda fiti nataka
Naye Mungu tutamweka wapi tukiekelea shetani?
Hiyo ndio shetani.
bibi yangu wa pili.
Tusikize,
Shetani,
Nilishakwambia mpango niko nao na wewe, nataka nikujengee nyumba Coast, nikupeleke trip
tusikize tu.
Wacha kujifanya kaa.
Dubai na tuende Zanzibar tukaone tortoise before ziishe, sawa?
Kalia kiti ticha.
So wewe cheza chini pande yako,
lakini
Nishaka hapa.
we have a lot to do together, sawa?
Hebu rudisha nyuma kidogo.
Anamwambia aje sikiza, anataka kumpeleka sijui Coast.
Si mbaya pia, lakini si unajua kukuwa na kaminje minji kama wewe inafaa tu mtu acheze chini.
Minji minji.
Pande yangu usijali, but mi pia mimi ningependa pande yako nicheze chini kwa sababu niko na lot to lose. Niko na familia, niko na bibi, niko na kazi, naweza lose history ikijulika. Usiambie beshte yako yoyote na kenye nitakuwa nikikwambia fanya tu kenye nakuambia, sawa? Juu mambo ikienda fiti nataka kuwa bibi yangu wa pili. Si nilishakwambia mpango niko nao na wewe, nataka nikujengee nyumba Coast, nikupeleke trip Dubai na tuende Zanzibar tukaone tortoise before ziishe, sawa? So wewe cheza chini pande yako, we have a lot to do together, sawa?
Babe, unajua nini?
Nampeleka Dubai na nini?
Najua madam nimedanganya madai nafaa pesa ya rimpepa amenitumia 1500. Ase 1500 leo nakupikia nyama ukule babe.
Yaani mnakula pesa mpaka za mzazi.
Leo si unajua lazima ilale ndani.
Atanilipa.
Mama umesikiza? After wamekula kuku
Babe, unajua
Nataka pesa zangu.
ilale ndani.
nini?
Unaona sasa hii?
Najua madam nimedanganya madai nafaa pesa ya rimpepa amenitumia 1500.
Eh? Nataka pesa yangu.
Ase 1500 leo nakupikia nyama ukule babe.
Nataka pesa yangu.
Leo si unajua lazima ilale ndani.
Umesikiza?
Ah?
Si tafadhali,
Nataka pesa yangu.
Ndio maana nakupendanga.
tafadhali, tafadhali.
Naona you are girl brains, eh? Hiyo
Sheila, nataka pesa
Sasa
plan iko fiti.
yangu.
unampenda na mnakula pesa za mzazi.
Wewe kama umeamua nini leo, kesho mimi nitafanya,
Si
Sheila, nataka pesa
sawa?
nimekuambia si mimi.
yangu.
Siwezi kosa kula nyama. Si leo ni
Unanichokesha.
Sikiza.
kukula alafu nikule, alafu bado tena nikule na nikule. Lazima tufurahi. Sawa?
Unafanya
Cheza hivyo tena.
Zimetosha. Hiyo ni shetani.
Okay. Na babe, usisahau nilikuambia ukiwa kwa hiyo ploti sitaki uvaa uniform kwa sababu kuna mama hapo hivyo wanakuanga na moshene sana, wanaweza choma. Si unakumbuka nilikuambia najipanga ndio nikuhamishe nikupeleke mbali sana kwenye watu watajua ulikuwa wewe ni mwanafunzi kwenye unaweza tembea kuwa free. So anytime kwa hiyo nyumba siku unatoka nje ovyo ovyo na siku unatoka nje ukiwa umevaa uniform. Sawa. Jifungange tu kwa nyumba alafu nicheze chini pande yangu ndio hadi mimi nijipange niweze kuja accommodate mimi na wewe. Na cheza tu chini, sawa? Kuna kuvaa uniform kwa hiyo plot na
Venye unaweza jibu.
Sawa babe, nimesikia. Unajua najuanga kuna jirani mwingine hapa kona msherehe lazima tu atasema, lakini nimesikia, sitawahi kulet down. Lakini sasa unajua sina nguo ya kuvaa, hiyo ni uniform ndo niko nayo peke yake. Uniletee at least kanguo basi kakubadilisha.
kuna shati zangu hapo kubwa kubwa na trouser zangu zile baggy baggy, hizo zinaweza kutoshea, na pia juu ya hali yako hii ziko fiti, sawa? Banga tu hizo jisini kutoka tu unaendea chipo na unarudi. Juu ndio pia mimba grow fiti, unafaa kuvaa nguo baggy baggy. So anytime kwa plot vaa hizo zangu baggy baggy, sawa?
Sawa babe, unajua sasa niko na cravings za soda, ukikuja ukuje na soda.
Think hizo ndio tumepata hapa. Mama, the deputy principal, the parent and Mr. David and the student and me here host. Tumesikia kila kitu. Si ni ukweli?
Kweli.
Tumesikia?
Na this we have confirmed this from Sheila's phone. And sita hand hii simu kwa Sheila. I think ndaipewa kwa mamake.
Kabisa.
Kama uko na kitu ya kuongea labda utaongea. And before you continue that, kwa sababu hizi ni text zimetoka kwa simu ya Sheila. So we have to confirm this text kutoka kwa simu ya nani? Mr.
Ya David.
David.
Ni gani?
Haina haja.
Yes. So Mr.
Haina haja.
David, your phone is here.
Lakini kabla mwanirudishie pesa yangu. Kama nakutumianga school fees mnakuja kukula na huyu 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 mzee wako.
Okay, Mr. David, I think unaweza tuwekea password kwa hii simu.
Nirudishie pesa yangu.
Faster faster. Weka password kwa hiyo simu haraka haraka.
Acha kutetemeka mikono. Wafanye pasta.
Haraka haraka nani?
Hakuna venye tunaweza solve kitu vingine.
Wacha kutetemeka mikono.
Tutasolve tu, tutasolve. Tutasolve tu. Yes.
Sasa hii umegonjeka.
Baby, ziko tu. Hello sasa. Sheila, uko aje baby girl? I think it's the same text. So still we will confirm from this, eh?
Hello babe, leo tunakula lini saa hapa? Ukuje mapema, nimekumiss sana.
Mwalimu, si imetosha.
Hello. Sapa, usijali na kama. Leo nimechoka. Tena na venye situation inaendelea nikao tutanifinya hadi asubuhi juu nasikia we.
The same text. Utanifunza password.
Acha tu. Unataka kula nini?
Nikuja na nyama, pizza, kuku, soda, unataka nini?
Imetosha.
Anything that you want, baby girl, I got you sorted. Sawa.
Imetosha.
Just
Ni hivyo, ni hivyo.
Sawa babe, najua utaleta, lakini pia ukuje haraka, unajua nimekumiss. Unajua nimeoga tayari. Ukikuja.
Ushaoga.
Oh, so unamaanisha saa hii mambo ni vula.
Sioni kama kuna text yenye sio
Achana kama. Unajua leo nataka
Ni hizo hizo tu.
sio yenyewe. We got
Sawa babe, unajua sasa niko na cravings za soda, ukikuja ukuje na soda.
The same same.
Sawa babe, nimesikia. Unajua najuanga kuna jirani mwingine hapa kuna msherehe lazima tu atasema, lakini nimesikia sitawahi ku let down. Lakini babe, unajua nini? Najua madam nimedanganya madam inafaa pesa ya rimpepa amenitumia 1500. Ase 1500 leo nakupikia nyama ukule babe. Leo si unajua lazima ilale ndani.
The deputy principal and Mr. David and the parent na the student here. Hii simu nda hand over kwa deputy principal. Kama kuna kitu ya mtu wenye anaweza ongea, so kama uko na swali unaweza uliza. Kama uko na swali unaweza uliza. Kama kuna kitu ya kuongea unaweza ongea, na kama kuna kitu ya kuongea unaweza ongea.
Nataka kuuliza Sheila, nilikuwa nampatia pesa akuje apewe wanaume. Sheila, mimi nakutumia pesa ukuje upeane kwa wanaume, ukuje ulishe mwanaume, ununue kuku, ununue soda. Ukisema inalala ndani, ni nini ilikuwa inalala ndani?
Mkitana babe.
Eh?
Babe.
Ni nini ilikuwa inalala ndani Sheila?
Sweetheart.
Mwalimu.
Ukisema unanunua kuku.
Teacher David, for now sitaki kuongea na wewe.
Ni nini ilikuwa inalala ndani, Sheila?
Sitaki kusikia sauti yako kabisa.
Niambie saa hii. Ni nini hiyo ilikuwa unasema inalala ndani?
Sitaki kusikia sauti yako.
Mwalimu,
Kwa sababu nilituma pesa ndio ukule ununue vitu ya shule.
Eh?
Na wewe unasema inalala ndani.
Mama Sheila.
Hiyo ilikuwa inalala ndani Sheila?
Sitaki maneno.
Unisikize.
Eh?
Si ni maneno mengo, si ni hizi, hii ni simu yako.
Hiyo tabia ndio unafanya mwalimu wako.
Si ni simu yako hii?
Ni yangu.
Na si ni maneno mumeongea naye mmechat naye.
Ndio mnafanya nini mwalimu wako?
Lakini si nimekwambia nilikuwa nafikiria ni pesa.
Sheila. Mimi ni mzazi. Mimi ni mamako. Mimi ni mamako. Ama unanifananisha?
Mama Sheila.
Mimi ni mamako.
Mama Sheila. Tulia kidogo.
Niambie mwalimu.
Wewe unataka kusema nini juu unashinda umenishikashika?
Unajua?
Ataenda na wewe nimeona.
Unataka kunishikashika, unataka nifanye nini?
Unajua?
Siwezi kutetea na ni kitu inaonekana umefanya. Teacher, babe.
Unajua Mwalimu,
Si ndio?
Madam Deputy Principal. Yenye sikatai. Unajua huenda niliteleza.
Uliteleza kwa mtoto, si ndio?
Huenda niliteleza nikaanguka.
Kwa mtoto.
Nikafanya jambo.
Ukaanguka
Kumaanisha tukipeleleza kwa shule kuna wengi wenye unafanya hiyo tabia.
Hapana.
Akiwa mmoja wao.
Si ndio? Huyu akiwa mmoja Hey,
Akiwa mmoja wao. Huyu akiwa mmoja wao.
Acha nikwambie.
Kumaanisha Amka, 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 amka.
Unisikize kwanza.
Amka tafadhali.
Acha tuwekelee, acha nikuombe msamaha.
Simama. Tafadhali nimesema amka.
Acha niombe msamaha.
Wacha kushinda ukiomba msamaha, amka juu sasa hivi unafaa kukua umeenda hata mbele.
Nisikiza.
Siwezi sikiza.
Ambia huyu, ambia huyu, tunaweza elewana.
Siwezi sikiza.
Teacher David. Simama.
Penye umenifanyia
Stand up.
Lakini kwanza niambie,
siwezi elewa.
Hakuna kitu ninasikia.
Unaomba msamaha saa hii.
Msamaha.
Kisha mwambie amke.
Hakuna kitu ninasikia.
Hebu amka.
Hebu simama.
Amka.
Hivi tunaongea sasa, unafaa kuwa ndani.
Sikatai.
Huyu mtoto ni mdogo.
Acha Acha tuwekelee shetani.
Unawekelea shetani, mlikuwa na
Tunawekelea shetani sasa.
Shetani ndo alikuja.
Mlikuwa na shetani?
Si mimi kutaka.
Mlikuwa na shetani?
Si mimi kutaka.
Mlikuwa na shetani?
Wewe.
Si shetani ndo alikuja.
Mlikuwa na shetani?
Ndo alinikon.
Mlikuwa na shetani?
Si hivyo.
Okay, fanyeni hivi. Mimi sasa wacheni niongee.
Utanielezea
Mtata niongee.
Itabidi aende ndani.
Mwalimu.
Anaenda ndani, hata siwezi mtetea.
Madam Principal. Madam usimwachilie.
Hii tabia si mzuri. For once umeharibu jina ya shule yangu.
Mwalimu simwachilie.
Hey, umeharibu jina ya shule yangu, umeniharibia wanafunzi, kumaanisha huyu si wa kwanza wala si wa mwisho.
Simama hapa vizuri. Simama hapa vizuri.
Tabia ni yenye umezoea pale pale, si ndio?
Hapana, si hivyo.
Sasa hebu niambie, watu wakianza kusikia venye shule yangu inatoa wanawake ambao wako na mimba,
Unaona Wewe unaona kile unanifanyia hapa?
huyu mtu anafaa kukuwa amepelekwa ndani saa hii.
Madam Isifike hapo.
Unafaa kuwa ndani.
Ukikumbuka niko na mtoto mwingine wako nalea.
Isifike hapo. Isifike hapo. Isifike hapo.
Seriously.
Kwa hivyo mtoto alikuja kusoma akakuwa ametoka.
Si lazima hapo.
Hii ndio maths, si ndio?
Si hivyo.
Hii ndio mathematics, si ndio?
Nisikize tuelewane kama watu wakubwa.
Hapa hakuna kuelewana na hatuta
Tunasikiza nini?
Siwaambie tunaweza sikizana.
Hapana.
Nyinyi wote mwende ndani.
Hapana.
Mzee, hata unaelewa mzee, jaribu kuingilia katikati.
Anaingilia kufanya nini na makosa ni yako?
Usitake ifike huko.
You are trying to make a lot of noise. I want to hear sound from one person. Deputy principal, malizana mama uongee. Take your time.
Mimi kama kuna kitu nataka kusema, huyu mtu hafai kuwa hapa juu hiyo ni tabia mbaya, na kama ni mtoto wako, hebu piga picha, ungekuwa huyu mzazi sahi ungefanya.
Tafadhali.
Teacher David, simama, simama tafadhali, teacher simama.
Naomba msamaha.
Wakati ulifanya makosa ulikuwa unajua utapiga magoti? Simama.
Tulia.
Nimesema simama juu hapa hivi hata hufai kuwa unapiga magoti, kunafaa polisi akuwa amekuja na anakukamata wewe. Wewe na bibi yako muende.
Isifikie hapo. Si bibi yangu.
Ni nani kama si bibi yako?
Mama Nekesa.
Ni nani kama si bibi yako? Sasa simama. Tafadhali simama.
Lakini usikasirike. Isifikie hapo.
Oh, nifurahie, si ndio? Nifurahie.
Unaona kenye umenifanyia.
Usiniombe msamaha. Usiniombe msamaha.
Sasa nitaenda wapi mama? Mimi nitaenda wapi?
Hebu amka. Unajua mimi sikujui.
Mama, sasa mimi nitaenda wapi?
Chukua bagi yako enda kwa bwanako. Shika hapa.
Usijaribu kuniomba msamaha.
Enda kwa bwanako.
Mama, sasa mimi nitaenda wapi?
Usiniombe msamaha, usiniombe msamaha.
Don't.
Shika bagi yako.
Mama, sasa nataka niende wapi na niende huko?
Shika bagi yako uende kwenye uliwekwa mimba.
Sasa ona, angalia kitu
Mama, nitaenda wapi?
Enda, enda.
umefanya kwa wale watoto wengine.
Shika bagi.
Mama,
Enda kwenye uliwekwa mimba.
Si hivyo.
Enda, enda, enda.
Hii shetani aliingilia katikati.
sasa mimi nitaenda wapi? Mimi naenda na wewe.
Sasa akue sasa yeah.
Mwalimu, umeamuaje?
Mimi nimeamua uende ndani.
Nitaenda na wewe.
Huyu aende ndani.
Sikusamehei.
Aende ndani.
Sikusamehei.
Kwa huyu.
Huyu hata waende wote wawili. Waende wote ndani.
Mama, mimi nataka kusoma.
Wafuatane.
Sitaki, sikutaki.
Fuataneni.
Mimi nataka kusoma.
Siwezi kukusamehea.
Nirudi shule nimalize shule.
Wacha nitafikiria hiyo maneno baadaye.
Fuataneni, fuataneni, fuataneni. Hebu fuataneni ndani, fuataneni.
Tulie hapa hapa hivi.
Mama, mimi nataka kwenda shule.
Sikusamehei.
Sasa
Nimesema sikusamehei. Enda kwa huyo bwanako.
Sikatai.
mnaona venye mko sasa sasa hii nyinyi ni wasafi.
Enda kwa huyo bwanako. Enda kwa huyo bwanako.
Nyinyi ni wasafi hadi roho, si ndio?
Si utulie kwanza, tupangie maneno kwa watu wazima.
Muongee nyinyi wote wawili.
Acha tuongee kwa watu wazima, tulie.
Usinirudie, umeshakosa.
Watu wa...
Umeshakosa.
Usidhubutu kunishika mimi.
Madam, inafaa nirudi shule nimalize masomo yangu.
Sheila, hiyo masomo ni yenye sasa mlikuwa mnapeana, si ndio?
Ongea na mama, madam, please, nirudi shule. Mama, ongea na mama nirudi shule.
Ukijifanya msichana mtaratibu sana, si ndio?
Mimi nafaa nirudi shule.
Utarudi aje shule na mimba?
Kuwa na jaribu kuelewa, jaribu
Siwasamehei, siwasamehei.
Sasa ni mimba utalea ama ni shule kwanza utarudi?
Wacha polisi wakuje ndio washike.
Nitasoma.
Utakuja kuwaona huko ndani.
Amekuharibia maisha. Angalia maisha yake.
Hata huyo mtoto utasalia sel.
Mama, mama, nimekubali hata nimekupigia
Utasalia sel.
Aha.
magoti.
Nimesema muende.
Wewe piga tu.
Nimekupigia magoti mama.
Unaona penye mlipendana, muende hivyo.
Lakini mnafuatana nyinyi wote.
So
Penye mlipendana na kwenye mlipendania nyinyi ndio mnajua.
Hii ni tabia mbaya Teacher.
tulia.
Unataka aje kuanza kuniletea nini maneno hapa kwa shule?
Siwezi sikiza. Siwezi sikiza.
Isifikie hapo.
Umeshaharibu, umeshaharibu.
Huh? Kumaanisha sasa hivi tukianza
Isifikie hapo.
Umeshaharibu.
Naomba.
kutafuta ni wengi umefanya hivyo.
Endeleeni.
Haki ya Mungu naomba isifikie hapo.
Penye mlikuwa mnafanya mambo kama mmejificha, endeleeni.
Wewe endelea kuomba.
Isifikie hapo.
Ah ah.
Utaenda ndani, utaozea ndani wewe.
Tuongee
Si ulikuwa unamwambia
tuelewane.
I'm telling you utaozea ndani.
asiseme?
Tuongee tuelewane.
Huyu msichana ako na mtoto mwingine nyumbani.
Hakuna shida.
Alikuwa amesaa saa mtoto mwingine nyumbani. Aliniachia mimi nimlee.
Hey.
Sasa huyo ni wa pili tena anakuja kuniletea.
Kumbe hata unataka kupeleka mamako mtoto wa pili?
Okay.
Siwezi kubali hiyo.
So madam, you are the deputy principal, ni kweli?
Siwezi kubali.
Kabisa.
Principal ako kwa hiyo shule. Hii uamuzi unaamuaje? Lazima ulete principal hii mambo aingilie ndo mjue venye mnaweza recruit hii msee, ama wewe unasemaje?
Mimi kitu naweza sema kwa sasa, juu hii maneno si mzuri na inifurahishi kama mzazi na kama mwalimu wa shule. Mimi naomba huyu na rafiki yake waandamane mbele.
Madam, si nilikuwa
Kwa police station.
Kabisa.
So principal wapate pale.
nimerejesha exam nirudi shule nisome.
Lakini hapa kuna maneno ya mtoto ambayo imetajwa.
Hapo ndani, wacha wapate hapo.
Tunaweza ongea kama watu wazima, hata kama si kwa niaba yangu, tuongee kwa niaba ya mtoto.
Utafanya yeye Nitalea, ni mimi nilikuwa nalea. Nitamlea.
Na sasa alikuja na huyo mtoto kusoma naye shule?
Nitalea.
Si alikuwa shosho ya mtoto ndiye alikuwa analea mtoto?
Tusikizane. Tusikizane.
Alikuwa analea mtoto.
Tusikizane.
Ni mimi nilikuwa namlea, nitaendelea
Hatuwezi kosa
Sasa unataka mpaka hii
kumlea.
kusikizana.
ulelewe?
Hatuwezi kosa kusikizana.
So umekubali makosa yako, ulipeana mimba.
Simama, simama, tembea, tembea, tembea.
Nimekubali kama ikifikia hapo nimekubali.
Umekubali.
Nimekubali.
So umekubali pia kwenda ndani?
Acha tuongee nao kwanza.
Ndani lazima ingie.
Tujue kama unajua mzazi na pia nyinyi kama watu wa Samaria wema, mlijaribu kunisaidia kuongea
Uongee na nani?
Wakati mlikuwa mnafanya hizo vitu uliita Wasamaria wema?
na yeye tusikizane.
Uliwaita?
Si mlikuwa mnasema tusijue.
Acha tuwekelee shetani.
Sisi ilikuwa usijue tusijue.
Tunaekelea shetani, sio ndio shetani.
Hiyo ni mambo ya shetani.
Hata sasa hii ni mambo ya shetani, simama.
Lakini tunaweza ongea kwanza.
Simama.
Simama.
Mzee, tafadhali tu wasikize.
Wacha kuniitaita mzee nani?
Simama.
Mimi sio mzee.
Wasikize. Si wasikize,
Simama.
Sawa.
wasikize jameni. Tafadhali hata unajua uko siku nzuri.
Mimi hata nashindwa nini tunashindanilia hapa.
Unaona kama unaonyesha mwili ya babako.
Ndio mimi nashindwa.
Simama.
Sijui nini tunashindanilia hapa.
Wapi siku zuri? Wapi siku zuri?
Huko kwenye mnataka tuende.
We before sasa umejua siku zuri.
Sima
Before fanye kitu ulikuwa unajua ni kuzuri.
hiyo ni shetani, ni
Ulikuwa unasema
Ulikuwa unajua ni kuzuri.
shetani aliniingilia.
Akafanya ufanye.
hakuna shetani.
Ni shetani.
Sasa tukutane tu huko basi.
Ah, msikuwe hivyo.
Nimesema amuka juu.
Naomba.
Na utaomba tu.
Tafadhali.
Utaenda.
Hata ukiwa ndani utaenda kuombea tu huko.
Tafadhali naomba.
Huko huko utaenda kuombea.
Naomba isifikie hapo.
Hakuna shida.
Mzee, waambie tu ukweli.
Umepigiananga simu bado mnaulizana mko aje.
Tunaweza ongea tusikizane.
Amuka, hakuna kusikizana.
Tunaweza ongea tusikizane.
Hakuna
Jameni,
Nikuulize mama.
kusikizana hapo.
Umeshatenda.
hakuna jambo ngumu.
Mama, baba huyu wako wapi?
Baba yao wako home. Na hakuna kitu anajua.
Wako nyumbani.
Hakuna jambo ngumu.
Hajui kitu ana.
Tunaweza sikizana.
Sikuwa nimemwambia.
Sasa baba huyu wako.
Yes.
Eh? Isifikie hapo.
Umesema ako na mtoto mwingine.
Yes, ako na mtoto mwingine mimi ndio naleanga.
So huyu mtoto ni wako first born.
Huyu mtoto ni wa sister in law yangu.
Oh, si mtoto wako mwenyewe.
Si wangu, nilimchukua juu mamake alimkataa.
Oh, sio mtoto wako mwenyewe.
Hapana.
Mama yake alimkataa.
Ni kama kumsaidia, yes. Ni kama kumsaidia. Sasa nikamchukua juu mamake hakuwa na uwezo wa kumsomesha.
So huyu mtoto sio wako mwenyewe.
Hapana, sio mimi kuzaa.
Ni mtoto wa nani?
Ni mtoto wa sister in law.
Wa sister in law.
Yes.
Yaani wewe unasaidiwa na bado unaendelea kuleta mbegu kwa familia.
Wewe msichana.
Najitolea juu mamake hakuwa na uwezo wa kumsomesha.
Wewe huyu sio mama yako. Si real mother.
Yes.
Shetani kwani ulinishika?
Nilijitolea nimsomeshe, nimchukulie mtoto, ni mimi naleanga.
Kwa nini tu shetani ukaamua mimi?
So saa hizi ako wapi huyo?
Shetani.
Ako nyumbani.
Ako nyumbani wote.
So hata hajajua anafanya ujinga kama hii.
Hawajui.
We nani, amka tu hapo tupa.
Simama, hata ni time ana waste, anafaa kuwa ndani.
Amka nani, amka.
Hata babake hajui.
Simama hapa. So huyu mtoto mama yake si wewe.
Hapana. Mimi namsaidia.
Wewe ni kama anti yake ama sijui ni kama nani?
Mimi alikuwa ananiita mom, lakini mimi nikaa anti yake. Lakini kwa kulea sasa, unajua mtoto amekuwa akiniita mama.
Amekuwa akuita. Umekaa naye miaka ngapi sasa?
Sasa hii si yako na nilimchukua kwa na miaka 2.
Mama, hii ni mambo yenye inafaa tukae chini tuongee. Nani? Amua tunafanyaje na huyu mzee?
Tunaweza ongea.
Mimi nimesema sitaongelelea mambo yake juu amenikasirisha.
Tumalizane na mambo ya huyu.
Amesema
Aende tu ndani.
Aende tu ndani.
tunaweza ongea.
Mimi Mimi napeanga mtu chance ajiongeleshe.
Hapo ndio mahali pazuri unaweza kaa.
Nikikupea chance utasema ukweli kwa hawa watu.
Nitasema ukweli. Ukweli mtupu. Kabisa, hata nimelamba sakafu. Kabisa.
Wewe lamba sakafu tu.
Utasema ukweli. Enda pale. Enda pale. Nipe mic yangu. Nipe mic yangu. Tufanyaje?
Mimi kitu naweza onelelea na nitarudia na hiyo ndio itashinda ikitoka kwa mdomo yangu. Huyu mwalimu ameharibu mtoto wa wenyewe. Kuzidisha hata ameharibu jina ya shule yangu. Ni ukweli. Achukuliwe, mashtaka ipelekwe mbele.
Wewe mama.
Unajua hatujui kama kuna wengine wako na mimba zake. Kwanza awekwe ndani aende ajitoe vizuri. Yes.
Mtaongea naye pale, maybe awaambie venye anataka. Mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Tupatane next time. Bye bye.